This is a very sad story baki nimecheki hapa Kenya. Ilikuwa ni a 21-year-old student at Eldoret National Polytechnic was found dead at her residence in Teleview Estate following an alleged botched self-induced abortion. And then ikakuwa a 21-year-old student at Eldoret National Polytechnic was found dead at her residence. Yes. Then ikakuwa the student was pursuing a diploma in science laboratory technology and was in her second year. Reports indicate that she suffered severe hemorrhage and lost a significant amount of blood. According to witnesses, the incident occurred on Thursday morning. Friends who went to check up on her said repeated attempts to wake her up were met with silence. Then kulikuwa na this very sad part ilikuwa inasema neighbors and friends described a heartbreaking scene, saying they found the girl clutching her phone as though trying to make a call, while her other hand rested on the bed. They believed she may have been attempting to seek help, but was overcome by pain and blood loss before she could do so. So hii story ilikuwa sad because of course kumekuwa na the debate about abortion. Ukiangalia countries kama Kenya tunakuwaga very self-righteous, so of course waga tunasema a blanket no, and in the process this means that women have to go through hizi ma processes. While kitu moja waga funny na hii story ya kusema no, unapataga men who if put in similar situations wanaweza taka mademu watoe ball, waga hapa nje wakisema no, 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 it's a crime, mpaka raia kuimbia ngoma ya reggae, abortion is a crime, it is a crime, abortion is a crime. Hizo ma conscious reggae waga ni zinaishi hapo kwa studio. Hizi raya waga ni raya za kawaida. Buju alipatikana na conspiracy to distribute cocaine. I don't think any Rastaman anaweza do kitu kaa hiyo. So wase waga tu wako busy wanaimba, but wanaimba vitu wa believe in. So I think tunafaa kuwa realistic na tujue this is a reality that madem watakuwa wakitry kuabort, and we'd rather make it safe than tufanye wajifanyie vitu kama hizi kwa keja. So dem alibaki amededi hivyo jo. And yeah, it's a sad state of affairs, and yeah, like the consequences for women are always hapa hapa juu kabisa. And that's also one of the reasons ile musemaga vile nilikuwa nasemaga we borrow so much from the Western world, and one of the things ile the Western world imekaa ikadanganya madem, and especially after kuwaita modern women, ni kuambia that hawa need kuplay safe vile kitambo walikuwa na play safe, wanaweza baki wamekuwa kama sisi. Na the things like tuseme kama vitu kama one night stand, naonaga siku hizi the so called modern women wanazihype vile oh. Musemaga hivi juu ya one night stand, Charlie anaweza meet a strange woman, wamalizane, Charlie aende and never remember the woman kabisa. But dem kama ni unprotected sex, huyu dem anaweza baki amekumbuka huo mtu, 'cause first of all ataanza kuworry juu ya pregnancy, and if she ends up pregnant alafu give birth to huo mtoi, ataona huo mtoi for the rest of her life. Na hii raya moja ile ilimdinya itaenda na isahau mpaka sura yake, isahau kila kitu. So the consequences are not the same, but that's a story for another day. The story ya saizi ni story ya abortion. I think it would be very interesting to see an African parliament debating this, because damn, inaweza kuwa interesting. Niko sure the amount of oh, it's against our religious teachings, niko sure inaweza tokea kwa wingi kabisa. Talking of ngono, kulikuwa na hii story jo, ilikuwa ni FC Barcelona waliandika injury news, Lamine Yamal is experiencing discomfort in the pubic area and is currently unable to train or play. His return to training will depend on how his condition evolves. And I'm like, hizi raya sijui kutumia kizungu, zingesema in his groin area. Maybe hatungefikiria, unajua ukisema pubic area, so raya zikaanza kusema huyu msee alipata kaswende jo. 'Cause tusahau Lamine bado ni young, I think amefikisha 18 majuzi ama Lamine bado iko 17. Yeah, wacha nicheki Lamine yuko nini. So inakaa unajua ukikuwa hii age ni ile age ukipata ngono unabaki umeifurahia tu. So yes, amefikisha 18 majuzi. So kuna sijui kama alifanya ngono ndio akaend up hivi. Sasa sijui, but nachi kuna raya zina joke that alifanya ngono na tule tudwarf tukamchoma. But tule tudwarf alikuwa na tudwarf kitambo. I don't think hakuna ngono yote alifanya na hizo au madwarf yani. Hizo tu ni maovyo za watu.
Hapa. But yes, Lamine Yamal alienda paki miss game ya Barcelona cause of hiyo. Iko Nini, nimeinterrupt show kukuremind juu ya Lemfi. Usisahau Lemfi kupatiaga very competitive rates ikikam to exchange rates, lakini apart from that ukitumia promo code iko nini unabaki umepata $20 cashback on your first transaction. Na kitu moja na cheki jo, kuna hapa watu 55, watu 55 wako US na Canada, washa verify accounts zao, lakini bado hawaja transact jo. So baki umetransact jo, your first $100 utapata $20 cashback. Na pia usisahau kama tayari usha transact na umekuwa ukitransact through Lemfi, for every $50 umekuwa ukispend, umekuwa ukijishindia reward points. Na hizi reward points pia kuna vile tunaweza end up tukiziboost. Tunaziboost aje? Sasa nataka ubaki umeregister for the newsletter ya Lemfi. Newsletter ya Lemfi hatutakutumia vitu za kipumbavu itakuwa tu ni kukutumia very good offers. For example, very soon wasome register for the Lemfi newsletter watakuwa wakipata reward points zile wanaweza baki wametumia kwa their airline tickets. So we ni samabani, una plan kukuja Kenya, hau need hizo points, unajua, for your airline tickets. Make that airline trip very cheap ama much much cheaper. Baki umechangamka. So vile nimesema, changamka, ingia Lemfi. Kama hujai register for Lemfi, usisahau promo code ni iko nini on your first transaction, ubaki umepata $20 cashback. Kama sivyo, register for newsletter. Every time you spend $50 una get some reward points. So unangoja nini jo? Lemfi, international payments for everyone. Iko Nini. Wacha turudi kwa show. Yeah, but saizi wacha niende to my favorite topic, because hii topic imenibamba sana. This is one of the most interesting topics that I've ever done because of the amount of hate messages napata na the amount of kuambiwa vile sijui anything na the amount of zile raya zinapendaga kutishia mtu kuambia mi najua niko States, we uko States, mi nakuambia kuna racism kwa hii country, natembea kwa mall na sijapata racism. Damn. Okay. Mpaka unajua vitu kama hizo waga interesting because nikumbushaga vitu kama ukiwatch Premier League ya England, alafu unaona kulikuwa na time kulikuwa na watu wana kneel o ile one knee, alafu inakuwa ni no racism, but somehow raya fulani juu inachukua si ni mafala, tuko Africa, hakuna kitu yote tunajua, lazima ukuwe kwa ground ndio ujue hizi vitu zina happen. So since mimi as an individual sijaipitia, wacha akina Jay-Z waimbe 99 problems but a bitch ain't one, wa imply kuna racism US, hajui chochote. Jay-Z anajua nini juu ya US? Mi nimeenda hapo majuzi, najua mwa kushinda Jay-Z. Damn. Oh, mwafa amekuwa trapper. Damn, mwafa amekuwa fala. Urapa iko worth $2.5 billion. That means urapa iko worth how much? Iko worth, what are we looking at here? Around 325 billion shillings. But hajui shit, ila ndio inajua kumshinda. As I always say, sawa, okay. So since hakuna racism States, kitu moja ilinibamba sana ni wasee wa States wamekuwa wamejam kabisa, especially walami, cause before ijulikane that Charlie alidedishwa na mlami, kulikuwa na raya zilikuwa zimejam. And one of the most interesting videos nilicheki ni raya moja. Hii raya yako inaambia Trump, jo kaende kaende, jo kaende, declare war. So wacha tusikize hii raya.
Mr. President, I implore you, call for a civil war. Call for a civil war and let us do our thing. Let us go door to door, street by street, and clean this country. Please, if you're watching this and you share the same sentiment, send it to Donald Trump. Share it on your page, whatever. Get this message out there. This is not a joke. I'm a peaceful man. Time for peace is over. I'm willing to fight and I'm willing to die. We are all Charlie Kirk.
Sikia, we are all Charlie Kirk. Kumbuka ule Charlie, ule mtu alikuwa anapenda ma blacks, ule ile raya iko racist. So ile raya iko pale like call for war, call for civil war. So kitu ilinibamba, hakukosagi jo la negras jo, hakukosagi zile raya kama hizi, zile raya waga zinaargue na mimi. So raya fulani inaitwa AG Gold ikasema, as a black American I would be honored to fight side by side with you brothers, just like when you fought to free the slaves. Then Kamlami kakamwambia, us whites got this. You could help by packing your bags and getting the fuck off our land. We are all Charlie Kirk. Kumbuka hizi raya za Charlie Hajaipa ndio nibambaga na hizi mamsee. Sitaki kutumia jina fala leo, but wacha niseme hizi mamsee, wacha niseme hawa wasee. Kitu nibambaga na wale wasee waga, like you want to be right so much that you can't see the truth. Charlie amededi, walami wame expect ikuwe ni another race, ikiend up ni mlami. Wakasema tunataka kunini, nini, wakasema tuliomba kabisa isikuwe mmoja wetu, ikakuwa ni yeye. Ile time Charlie anafanyiwa vigil, walami wakakuja wakasema ni white man fight back, white man fight back. Afterwards Ryan anasema to declare civil war and we'll go door by door. Hii time yote Charlie si racist. Charlie anapendwa tu na maracist, lakini yeye mwenyewe hakuwa racist. So ama racist walikuwa wafala. Mpaka alikuwa ana identify na umse. Nakumbuka umse mmoja ule alikuwa anasema that blacks hawako wanafaa kuwa freed as slaves, that blacks hawafai, hawadeserve civil rights. Huo mse hakuwa racist. Enyewe jo, damn. Alafu hizo raia unapata inatry kuniteach kwa Mwafrika, wacha nikufunze. Zingine zinaniandikia mpaka messages. Kwa umeniandikia message jua nimekublock immediately. Facebook yangu, WhatsApp yangu inakuwaga ya raya za kawaida. Like iko nini fans wale wase, kuna wase unipigia tunapiga tu story jo. I don't know you like that. Wewe ulikuwa unajua Charlie Kirk, mpigie simu, usinipigie. Mpigie ati, wacha mimi nitoke studio nitakuconvince. Kama sijai convince juu ya Yesu, utaniconvince juu ya fala fulani kwa inachukia watu wa black. Mimi msee nakwambiaga napenda reggae na napenda hip hop. Like two genres zile zinanireminding every day that I'm a black man working in a white man's world. Yeah, I'm a black man. Okay, so hii kitu ilinibamba sana that hizi mafala. So tukigo back to hizi mafala za States zimekubali civil war. Juu mlami moja alidedi. Kubali civil war. Huyu mlami alidedishwa na mlami mwingine. But hii civil war, if it was to happen, utanotice jina hizo raia hutumiaga zinasemaga ni race war. And hiyo race war ikihappen, of course inaweza kuwa watu wa kwanza kudedishwa itakuwa ni sisi, kwa sisi ndio weusi kabisa, alafu sasa ndio ziende hizi races zingine. But kitu ni bambaga ni hizi mafala zinajua. Unapata fala inaambia mwafu wewe wachigi mainstream media, nini, leftist media. Kwa so damn. But a big shout out to boy fulani. Huyu boy anaitwa nani? Kuna boy fulani alinidungia, amekuwa US for 33 years. Huyu boy anaitwa nani jo? Acha nibaki nimecheck jina yake. Alikuwa ananiambia hakuwa na believe what he was reading in the comments. Anaitwa Samuel Kariuki. Yes, kama Samuel Kariuki akiwa Masai za Mississippi. Big up Samuel, najua cause Samuel at least ulifanya nikafeel nikaa siko crazy. And yes, so Samuel alikuwa ananiambia vile kitu moja ile nishaisikiaga watu wakisema that a lot of these jobs, especially if you are a black person, you have to be twice as good to get them because everyone doubts your ability, so you have to be twice as good kupata job. So unapata gati kama qualifications za mlami ni hapa through your the so called DEI, kama unafaa kupata lazima qualification yako ikuwe hapa ndio uweze kuwa accepted, otherwise you'll always be looked down upon and be like you're not fully qualified. So there was that. But yeah, history ya Charlie inanibamba sana because sa vile Charlie amededi, of course the world imecome to a standstill. America inafaa kuharibika, like this country that's been there for over 250 years, ile mesi assassinations of much much more important people kama kina Martin Luther King, Malcolm X. Unajua wasee walifanya history ya America kwa what it is right now. The reason why tunaweza watch vitu kama kina NBA, NFL na unajua that whole entertainment industry that just brings millions and billions to America. The whole reason why like a culture, unajua black American culture ni the most spread out culture all over the world. Unajua wase walifanyaga hasa wakatreatiwa kama humans, ndio culture yao ikaanza kuadoptiwa all over the world. Hawa watu ati wanakompariwa na hiki kifala. Yaani kuna mpaka kuna, I think ilikuwa ni mtoi wa Martin Luther King alibaki ameshare nini fulani akisema jo haezi take hii shit anymore because picha ya budake ilikuwa shared na hii kifala kilidedishwa imeshariwa hapo ati they are the same, ati kill for words. Dem alikuwa z hawezi compare budangu na hii ujinga. Ilikuwa ni all because of words kwa kimadha fulani kinajiita Anna Paulina Luna.
Alafu Martin Luther King jo amewekwa hapo. Alafu unajua kitu ilinibamba juu ya hii picha ni Yesu pia iko hapo. Kumbuka ule Yesu, nikisemaga Yesu ni white, raya zinazusha. Yesu si white. Ukisoma Bible cheki wanasemaga Yesu si white. Unajua kulikuwa na Christianity Ethiopia kabla. Okay, hizo ni nonsense zote, but hii story inanibamba sana kwa saizi hata niko sure ziko hapa zinazusha. Hata kukiwa na civil war mi wataniacha 'cause niko qualified, mi sina DEI. Of course uko Kenya, hakuna mtu atakuguza uko Kenya, tulia. And uko Kenya tulia bana. But so nikigo back to his story, one of the things ile wase hunibambaga nayo, especially wase wa ama ma Republicans, and not just Republicans but the far right, hunibambaga sana because everything that they say, they talk about Christianity, like our Christian values this, our Christian values that. And ilikuwa interesting sana cause hizi raya ziko zina discuss what to do with the homeless in America, because the homeless inachukuliwagwa Democrats ndio wanatetea homeless people na Republicans wako disgusted na homeless people. Unajua, these poor people, like, what are you doing here? We are Christians, we don't want to see any poor people around us. So sikia vile Fox News walikuwa na discuss hii story. Usisahau hiyo chigi far left media, so Fox News ni far left, sawa? Hii ni ama liberals. Sikia vile ma liberals walikuwa na discuss hii story.
They have given billions of dollars to mental health and the homeless population. A lot of them don't want to take the programs. A lot of them don't want to get the help that is necessary. You can't give them a choice. Either you take the resources that we're going to give you, and or you decide that you're going to be locked up in jail. That's the way it has to be now.
Or involuntary lethal injection or something.
Yeah.
Just kill them.
Yeah, Brian, why?
Ooh, just kill them. Damn. Just kill them. I wonder when they are killing them if they'd look at the color of their skin. Would they? No, they wouldn't. Charlie Kirk wasn't a racist. But it's so interesting. Alafu pia hii kitu moja imenionyesha, of course, let's forget about Kenyans in Kenya wale wana try kuni educate juu ya Charlie Kirk na kuniambia vile si understand American politics. Jibambe. But kitu moja imenionyesha juu ya hii story ni vile Walami kitu moja waga nao, na alafu nikibongaga juu ya lami simaanishi Walami wote. Unajua kuna kuwaga na hizi mafala zinafikiria ati oh, so nachukia Walami wote. Of course si Walami wote ni racist, lakini inakuwaga ukistudy racism unajuaga the probability of a Republican kuwa racist waga higher than a Democrat. Na kitu interesting ni it's Republicans that freed the slaves, alafu somehow they switched sides. Republicans wakakuwa hivi, Democrats wakakuwa hivi. So hiyo ni fact lazima wase wajue. So si kila mlami ni mbaya, lakini tunabonga juu ya wale walami wanafeel kama wana lose country yao, because America according to hao inafaa kuwa a white country. That's why chiki vile msee black alikuwa like, We can fight side by side, brothers." Akaambiwa, "Just pack your bags and get the fuck off our land." He go, "Why? Charlie Kirk was my hero, man. He was a racist. Charlie Kirk would be ashamed of you. He'd be ashamed. Charlie was the life of the party." Okay, hiyo ngoma mwishi na nikikumbuka. Charlie Brown, Last Emperor. Go listen to the song. So yeah, I think hata nimepoteza my train of thought, but I've just been jazzed, man. Like, mupendaga kurile emotions za watu, especially when I know I'm right. Like when I know I'm 100% right. Because I don't walk around nikipretend that I'm not a black man. Walk around, I know that. With the same thing, mujuaga that I have to put in twice the effort. Even in simple things, even times where discrimination is not involved. Kama saa hizi nikikuwa hapa bado, because economy zetu ni za shithole, I still have to put in twice the effort just to make a living compared to msee iko majuu, because of course vitu zao ziko poa, nini ziko poa, ziko poa. But with that attitude najuaga nikienda out there naweza do things. And that's why unapataga even a lot of Kenyans wakienda hizi countries, they thrive. Najua they thrive because they najua they have to put twice the effort. Lakini kuna kuwaga pia na ile attitude inakuwaga, unasikia msee yuko like, mi nimetoka Kenya nimeenda hapa, lakini mi sioni racism, mbona huyu msee anateta? Najua naiona ni 'cause wewe umetoka shithole, umetoka inchi shithole. So since umetoka from a shithole country, ukifika ile inchi we tayari umezoea kulive na Kasongo, ulilive na Moi, ulilive na Kenyatta, umezoea hizi deaths. Sasa unapigwa risasi kwa kichwa, Haujali. That's the reason why raia zinashindaga zikisema, "Oh, Ruto is the worst president ever. He's killing children. That has never happened." Oh, afu naambia wase, Oh, Kenyatta used to kill them. Uhuru used to." No, he didn't. Unatetea Kasongo, umelipwa. Kibaki used to kill them. No, he didn't. Unatetea Kasongo. Moi used to. Okay, but not as much as Kasongo. Hao watu wote walikuwa wanadedishana. And that's the reason why by the time, if you're one of those people wale wanafikaga country kama hizo, and all you can see is those people complaining, is the fact that you came from a country that was so bad that by the time you reach there where these deaths are once in a while, it looks like they're just complaining. But don't forget how wako home kwao. That's their home, and all they're asking for is to be treated as equals. Hakunaga kitu yote kama black French, hakunaga kitu yote kama African European, but you know what? There's African American. So it means that unaweza ishi hiyo nchi, but you'll never be accepted. Utaitwa either black American, utaitwa minority, utaitwa blah blah blah, but hautaitwa whatever you're supposed to be called. Nikiwatch Bukayo Saka, sionagi Bukayo Saka English African, African English. Nakuaga tu Bukayo Saka English footballer. So there's that. But it is what it is. Musemaga jibambe hapa kwa comments, remind me vile sijui, na uniambie pia vile kwa civil war utasaidia ukiwa hapa Kenya, si ndio? Utaenda ushikilie mlami, mfight brother to brother, mfightie Charlie Kirk. Charlie was the life of the party. Oh, na, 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 na. Iko Nini.